ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فلتف بنا وجع رضاك شعارنا.
Karibu Sheikh. Karibu.
Asante.
Karibu sana Sheikh.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ala.
Naam, hali Sheikh?
Alhamdulillah, habari za hapa?
Khairi khairi.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Mnaendeleaje?
Salama, tunashukuru bwana.
Naam, naam.
Naam.
Habari za hapa?
Hala, tunashukuru Mungu.
Mnaendeleaje familia?
Mitihani Sheikh.
Naam.
Yaani katika watu ambao wana mitihani, mimi ni wa kwanza Sheikh wangu.
Naam.
Yaani kuna kipindi mpaka nakuwa najuta kwa nini nimeamua kukaa na mzee? Kwa nini nimeamua kukaa na mzazi? Kwa nini anakuwa ananishusha hadhi mbele za watu nakuwa sina heshima, yaani mimi sina ninachokifanya kikao. Mzee anakuwa ananiaibisha mtaani hapa.
Unamaanisha nini?
Mzee amekuwa mharibifu wa kila kitu katika mali zangu, yeye ndo mharibifu. Angalia ni mtu mzima. Sheikh, mimi nimekuita wewe, nataka unisaidie kuongea na mzee. Mimi ninachokuja kuona nitakuja kufanya kitu cha ajabu baadaye. Kwa nini babangu anakuwa ndo chanzo cha mimi kuharibikiwa? Mimi nafikiri yeye kama mzazi angekuwa ndo sababu ya mimi kunijengea mazingira yaliyokuwa mazuri. So yeye aanze mambo yangu mimi ndo nakuwa naharibu. Kwa nini sana mzee anakuwa anafanya vitu kama hivyo? Yeye hajui kama mimi natumia nguvu na wala sikusoma, natafuta kwa jasho langu. Mzee ndo anakuja ana.
Taratibu.
Mimi kuna vitu ambavyo mzee anakuwa ananifanyia na hisi kabisa si ungwana yeye kunifanyia mimi. Anakuwa anakwenda kwenye maduka anakopa. Mimi kila nikipita nanyoshewa mkono. Kuna hati nilikuwa nimeweka ndani za kiwanja changu, baba akaenda kauza pesa, matumizi yake hata sijui kaenda kufanya kitu gani. Baba huyu kuna gari la jirani yetu kaenda kafanya sijui nini, nimeenda kulipa mimi. Sina kitu ninachomiliki mimi ikawa halali, baba asikitie mkono. Kwa nini kama mzazi anakuwa yuko hivyo? Kwa nini yeye asinisaidie mimi katika kutafuta? Yeye ndo mtu mzima, anisaidie, wala mimi sina ndugu, yeye anajua huyu. Wala sio kama hajui, yeye anajua kila kitu.
Shekhe, nimesikia malalamiko ya mwanao, lakini nilichomuelewa mwanao, malalamiko yake makubwa sana ni ufujaji wa mali zake wewe mzazi wake. Vile vile chochote kilichokuwa cha kwako, cha kwake yeye, wewe ndio unakimiliki na unafanya utakavyo, vyovyote utakavyotaka ndivyo unafanya. Ndio malalamiko nilivyomuelewa huyu, pamoja ameongea kwa jazba, lakini mimi nafikiri kwanza nikupe wasaa uniambie chochote kutoka kwako, halafu mimi nitakupeni muongozo inshallah.
Yaani shehe, hayo nimezungumza kwa kifupi. Mpaka unaona mimi hatua ya kukuita shehe. Yapo mengi yanayonikera kama mzee wangu. Yesu akufanya vitu kama hivyo ananifanyia mimi. Yeye angekuwa na kunisaidia mimi, sio yeye kwanza
Naam Shekhe.
Inshallah. Naam.
Shekhe, kwanza mimi ni kushukuru sana kwa kuitika wito kama alivyokuita, lakini mimi niseme katika hali moja au nyingine, labda nikueleze kutokana na dhiki na shida ambazo nilizopata kupitia kwa kijana wangu huyu, na mimi nikueleze habari zake. Ghadhautuka mauludan wa ultuka yafian tuallu ala ma ahnu alayka wa tunhalu idha al-lailatu daqat bika suqma lam abit lisuqmika illa sahiran atamalmalu kaanni ana almatruqu dunaka billadhi turiqta bihi duni fa'inaya tamhalu takhafu radda an-nafsi alayka wa innani la a'lamu anna al-mauta waqtun muajjalu falamma balagta sinna wal ghayata allati ilayhi madama kuntu fihi uammilu ja'alta jazai ghilzatan wa fadhadha kaannaka anta al-mun'imu al-mutafaddil falaitaka idh lam tara haqqa ubuwati fa'alta kama jarru al-mujawiru yaf'alu.
Subhanallah, subhanallah.
Shekhe, naomba haya maneno namweleza kijana huyu na wewe yazingatie.
Tayeb. Inshallah.
Ghadhautuka mauludan wa ultuka yafi'a, nimekulea hali ya kuwa ukiwa ni kichanga, na kadhalika nimekulisha hali ya ukiwa ni mtoto mdogo mchanga tena usioelewa kitu. Tuallu ala ma ahnu alayka wa tunhalu, Leo umekuwa ni mtu unayenipandia juu kwa hasira katika hali ambayo mimi kutokana na upole nilokuwa nikikufanyia. Idha llailu dhaqat bika suqma lam abit lisukmika illa sahiran atamalmalu, baadhi ya nyusiku kwako zilikuwa na dhiki sana, ulikuwa unapata maradhi, unaumwa wewe kwa maradhi yako namna yalivyokuwa, mimi sikulala usiku kucha kwa kukusumbukia wewe katika hali za namna hiyo. Kaanni ana almatruqu dunaka billadhi turiqta bihi duni fainaya tamhalu, kama vile nikawa mimi ni mtu ambaye nilochukua maradhi yako, lakini na ikawa katika maradhi yako wewe mimi sikuweza kufumba jicho langu kwa kutazama mara kwa mara. Takhafu radda nafsi alayka wa innani la a'lamu anna almauta waqtun muajjalu, na kadhalika kwa kuwa kuhofia inawezekana nikakukosa, inawezekana nikakupoteza, inawezekana ukatoweka katika ardhi hii, hali ya kuwa mimi nafahamu kabisa kifo kina wakati maalum, lakini nilikuwa natapatapa nafsi yangu kwa mapenzi ya kupenda kijana wangu. Sasa cha hatari inayokuja shekhe, nisikilize vizuri, hatari inayokuja kwa kijana huyu, mimi namwambia falamma balaghta sinna walghayata allati ilaihi madama kuntu fihi uamilu, wakati ulipofika saa umri ambao mimi natakiwa kuchuma matunda kutoka kwake, kupata faraja kutoka kwake, kupata furaha kutoka kwake, kupata neema kutoka kwake, lakini cha ajabu katika hali za namna hiyo, ja'alta jazai ghilzatan wa fadhadhatan, haya ndiyo malipo yangu, umefanya kuwa ni chuki, kuwa na hasira, kuwa na ghadhabu upande wangu, kuninyanyasa na hata kuniitia watu na kunisengenya, imekuwa ndo malipo yangu haya.
Nakusikia. Naam.
Kaannaka anta almun'imu almutafaddil, nasikitika sana kwa hili, kama vile umekuwa wewe ni mtu ambaye umepata mali kwa ujanja na mbinu na maarifa yako bila kupitia katika mikono yangu.
La haula.
Lakini niseme tu na nisikitike sana kwa hili, falaitaka idh lam tara haqqa ubuwati fa'alta kama jaru almujawiru yaf'alu, hatari mbaya kabisa umefanya kama vile jirani mbaya anapomlipa uovu jirani mwema. Yani mimi nimekuwa kwako kama jirani mwema, lakini wewe malipo yako kwangu imekuwa ni kama jirani mbaya anapofanya malipo mabaya kumfanyia jirani mwema. Kwa hali ya namna hii, sawa bana, vizuri katika hii ayo ulionikusudia, ukaniamua kunitia watu, kunidhalilisha, lakini Allah tabaraka wa taala anakuona.
Mzee, mimi nimekusikia wote wawili, nimekusikilizeni na nimekueleweni. Niseme kitu kimoja. Na naombeni mnisikilize vizuri sana. Kijana, angalia sana katika ujana wako. Wanasema ujana ni maji ya moto, lakini inatakiwa uwe unachunga sheria na mipaka. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesema, wa auha rabbuka an la ta'buda illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Amekwisha hukumu Mola wako na akamaliza kabisa kwa kusema ya kwamba asiabudie yoyote isipokuwa ni yeye Allah, lakini kwa wazazi wawili uwafanyie wema. Sasa nikitazama hili neno wema na ihsani, ambayo ndio ihsani kwa mzazi wako, kwa mashtaka haya unaolalamika kwamba anahodhi mali zako kwa kutumia mali zako, naona kabisa umepotea. Qur'ani imempa kipao kikubwa mzazi cha wewe kukutazama. Kwa hiyo anta wa maluka liabika, wewe na mali zako bado mpo katika milki ya baba yako.
Sahihi.
Huna namna yoyote ya kufanya kinyume chake, utahukumiwa na Allah hukumu iliyokuwa mbaya sana. Mimi shekhe, nifurahi sana kwa elimu hii ulioweza kumpa kijana wako. Mimi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu insha Allah akujalie na huyu kijana abadilike, akutunze vizuri na abadilike, aweze kuwalea na wengine pia wanaoweza kuwa mfano wa namna hii, walitazame hili kwa mapana na marefu sana, waweze kuwalea wazazi wao katika mazingira yaliyokuwa bora zaidi, na si utazame mali yako ukaona kama ndiyo inafaa zaidi kuliko mzazi, utakuwa unakwenda kinyume na sheria na taratibu za Allah.
Allahumma amin.
Inshallah, mimi niseme kwa hapa shekhe, Nikushukuru. Na inshallah mimi nashukuru sana Sheikh.
Inshallah.
Mzee, bakini na amani na mwanao.
Shukran Sheikh wangu. Naam.
Haya yamekwisha.
Baba, naomba nisamehe babangu. Mimi na imani kwamba nimekosea. Naomba nisamehe babangu.
Inshallah mimi nikwambie kitu, nimekusamehe na inshallah tutaendelea katika maisha tu yalikuwa mazuri na Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri inshallah biidhnillah karim.
Amina, shukrani.
Mimi nimekusamehe na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Atakujalia kila la kheri, usiwe na shaka inshallah.
Naomba nisamehe sana baba, nahisi nimekuaibisha.
Hakuna shaka inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali inshallah.